Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Leo tuko hapa na Kilaka. Huyu hapa ni Bongo Movie artist, yani msanii wa Bongo Movie. Leo bwana nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na tasnia zote. Tutaanza na upande wa music industry na pia vile vile ataelezea changamoto ambazo anakutana nazo katika upande wa muziki. Bwana, mambo vipi?
Bana safi.
Ndio, mishe zinaenda?
Zinaenda kwa uwezo wa Mungu mwenyewe.
Hebu jitambulishe kwanza, watu wanaokutazama kufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na nini?
Mimi kwa majina kamili naitwa Maximilian Yusuf, lakini kwa upande wa tasnia ambayo nafanya Bongo Movie, wananitambua kama kwa jina la Kilaka.
Bwana Kilaka, bwana, tunataka kwanza tupige story kuhusiana na wote nyinyi ni wasanii wa burudani kwa ujumla. Tukianza na issue ya mziki bwana, tunaangalia hapa kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini pia na wenyewe pia wamekuwa kama watu waigizaji kwa namna moja au nyingine. Tukimzungumzia mtu kama Harmonize na mapenzi yake yuko na Kajala sasa hivi, unazungumziaje hili penzi la Harmonize na Kajala kwa ujumla?
Kwanza wacha ni fly. Umesema kitu kimoja umenifurahisha sana. Wasanii wa music sasa hivi wamegeuka kuwa kama waigizaji. Ni kweli kabisa. Tena ukimzungumzia Harmonize na Kajala wamekuwa waigizaji wakubwa sana. Mpaka sisi wenye industry yetu tunashangaa wanawezaje kuigiza kiasi hicho.
Kwa nini unasema hivyo, ni kwamba wanaigiza?
Nikisema wanaigiza ni kwamba unaona mapenzi yao. Mapenzi yao ni ya kuigiza, sio unaelewa? Wanaigiza mapenzi yao ili wabaki kwenye trending, watu wabaki kuwazungumzia. Tafasiri wanafanya hivyo ili mradi wasichuje mapema.
Na tunaona hawa watu wanapendana bwana. Harmonize tumemuona amelia sana, akamnunulia Kajala mpaka magari Range Rover mbili. Kaweka bango pale kwa muda wa miezi miwili kwa gharama ya milioni 12 za Kitanzania. Anaigiza kweli huyu?
Anaigiza, amini ninachokuambia. Unajua kuna mapenzi mtu mnaweza mkaigiza, afu isitoshe wale wote ni wasanii. Sio unaelewa? Na wamefanya ile trick ili mradi wasipotee kwenye ramani. Sio unaelewa? Ukimtazama kama mtu Kajala, sidhani kama sasa hivi ana kitu ambacho anaweza kazungumziwa Tanzania hii au ambacho amefanya labda kutokana na industry yake, lakini anaamua kutumia upepo wa nani? Wa Harmonize. Na Harmonize naye anaamua kutumia upepo wa Kajala ili mradi wasipotee mjini. Lakini tukienda kiuhalisia pale hakuna mapenzi ya kweli, ila pale wapo kibiashara zaidi.
Oh, yani pale kwa hiyo yani pale issue ile ni showbiz wana.
Hiyo ni showbiz.
Na vipi unazungumzia sasa mahusiano ya Diamond na Zuchu?
Mimi sifikiri kama Diamond na Zuchu wapo kweli kwenye mapenzi, si unaelewa? Ila nafikiria nao ndo hivyo hivyo mfumo, yani unajua bana, yani yamebaki sasa ile ya kwamba wametengeneza yani zile intro ili mradi ionekane ipi kubwa ipi ndogo. Tafasiri huyu tunamuona Kajala na Harmonize, huyu tunamuona Zuchu na nani? Na Diamond. Lakini Diamond naona kama vile amezidiwa kete, si unaelewa? Kila kijitahidi kulizima ile la Kajala na Harmonize anafeli. Lakini sidhani kama pale Zuchu na nani na Diamond wana mahusiano. Sina uhakika hilo na siliamini. Ila pale wanatengenezeana tu trick. So unaona nani Zuchu ndo anaongoza sasa hivi kwa kubebwa Wasafi. Anaongoza kwa kubebwa Wasafi na anabebwa na bosi wake. Sasa anafanya nini ili anani? Kwa lazima watengeneze trick kama zile, lakini pale hakuna mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo hivi vitu unaona kwamba vina manufaa au havina manufaa kwa wasanii wa Bongo Flava?
Upande mwingine huenda vikawa na manufaa kwa upande wao, kwa sababu tunaona hata wasanii wa nje wanafanya vioja ili mradi wazungumzike, si unaelewa? Lakini wale huwa wanafanya kwa akili na wanafanya na kazi zinaonekana. Lakini sisi huku Tanzania tumefanya kiki ndio zimekuwa the best kuliko kazi tunazozifanya. Si unaelewa? Muda mwingine unakuta wanazungumzika hawapati faida yoyote, ili mradi tu wanaona furaha kuzungumziwa katika midomo ya watu na mitandao. Unaona?
Na bwana, kuna issue ambayo pia imetokea nikaona na yenyewe pia naweza nikakuuliza bwana. Tunaona Paula bwana alikataa kumuita Harmonize baba, lakini Harmonize bwana siku ya jana baada ya mama yake kuwekewa bango pale Kinondoni PAULA naye pia jana ilikuwa ni birthday yake, naye pia amewekewa bango. Wanadai kwamba ni mama yake, lakini watu wamesanuka kwamba Harmonize ndo analipia hivi vitu. Unalizungumziaje hili swala kwamba la PAULA tukamwona baada ya pale amejirekodi katika gari siku yake ya birthday, baada ya kuona lile bango akaweka nyimbo ya Harmonize akawa anacheza. Hili swala unalizungumziaje kwa upande huu ukizingatia kwamba kuna history hapa ya Harmonize alikuwa anataka kutoka na PAULA pia?
Cha kwanza Kajala inabidi ajue kwamba yani yeye na mwanaye wameolewa wote na mtu mmoja. Unaelewa? Kwa hiyo inabidi waitane tu wakubali, yani wakubaliane tu, mimi mke mkubwa, mimi mke mdogo, kwa sababu walikubali wao. Unaelewa? Kwa sababu ukizingatia kwamba Kajala kapita na Harmonize, PAULA naye kapita na nani? Na Harmonize.
PAULA huyu wa Kajala huyu?
Huyo huyo mtoto wa Kajala. Kapita na Harmonize. Kwani hujui brother au nani au nani?
Amepita naye huyu?
Kapita naye.
Tuliona video tu zimesambaa sambaa, alikuwa anamtongoza.
Sasa pale alipokuwa anasema zima taa alikuwa anamaanisha nini? Pale kusema zima taa tafasiri alikuwa anataka labda kumuonyesha nini, si unaelewa? Nadhani umeshanielewa, si unaelewa? Kwa hiyo ina maana Harmonize kapita na nani? Na PAULA, hilo alipingani. Wataleta tu janja janja, lakini ukweli wanawajua. Kwa sababu ndio maana unamuona amekataa kuitwa baba. Au amekataa huyu kumuita nani? Baba nani? Kwa sababu anajua mtu wake anamuitaje baba. Yeye atakula wapi sasa? Kwa hiyo tuseme tu ni ile kwamba ni baba ni mama na mtoto, lakini mtu mmoja anawamiliki kwa pamoja. Si unaelewa? Kwa hiyo wakubaliane tu. Japokuwa sisi watu zugezuge, lakini ukweli wanajuana.
Kwa hiyo sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wamekubaliana tu, yani imekuwa kiroho safi.
Wewe unaonaje? Wamekubaliana, yule kawekewa bango na yule naye kawekewa bango. Mambo safi. Huyu kawekewa bango naye kawekewa bango. Mke mdogo huenda kalalamika naye kawekewa bango.
Na kwa hiyo bila bila.
Bila bila. Yaani kama mechi hapo imemalizika bila bila. Ngoma slow.
Na unazungumziaje pia hii issue ya Kajala bwana amepewa umeneja na Harmonize?
Kwanza nikwambie hakuna meneja pale. Si unaelewa? Ila pale wanatutengenezea triki. Sasa nikuulize, Kajala ana uwezo gani wa kumcontrol msanii? Labda akamtafutia channel, akamtafutia wapi na wapi. Ana uwezo gani Kajala? Au tuseme tu, hebu wewe unajua elimu ya Kajala?
Sijui, ila Kajala si ndo amesimamia video ile ya Mabantu na Harmonize ile Deka? Si umeona video kali?
Blaza, hata mimi naweza nikaandaa kazi afu nikakuandika we jina, hata kama nikifanya nimeifanyia labda tu nimeifanyia Sauzi, nikakuandika jina lako, wewe ndio utakuwa umesimamia. Ni upendo tu yani namfariji, sio unaelewa? Na
Kwa hiyo ule meneja wa upendo sio wa kazi.
ule ni upendo sio wa kazi. Na nakwambia na kiendelea hivi tunampa miaka 3 Harmonize atapotea.
Huyu huyu Konde Boy.
Huyo huyo Konde Boy anapotea kimziki.
Anapotea wapi yani? Anapotea wapi?
Kama eti meneja yake, meneja nani sijui meneja Kajala. Labda angempa DJ hapo ningefly.
DJ, kwa hiyo 7 akae pembeni, Kajala awe DJ.
Akiwa DJ baridi. DJ sikugusagusa tu vitu anaelekezwa fresh. Lakini sio umeneja. Umeneja unahitaji akili. Tunaona kama watu kina Salamu. Kuna huyu meneja wa nani huyu wa Alikiba nani huyu sijui anaitwa nani huyu? Sijui nani, huyo huyo bana. Ana akili sana.
Hiyo kwa nini wana akili alafu unasema kwamba Kajala hafai kuwa meneja?
Sasa blaza, unajua kuna vitu vingine inabidi unatafakari. Hivi kweli Kajala ana umeneja gani?
Kamtafutia show bwana jana juzi hapa akaenda naye home Katari huko Uarabuni.
Ile show hajatafuta yeye Kajala. Ile show imetafutwa na watu baki. Wewe hujui kama kuna mtu mzito pale, jembe ni jembe. Jembe ni jembe ndo kila kitu kwa Harmonize. So unaelewa? Lakini sio kusema eti Kajala, yani ile wamefeki tu ili mradi yaonekane kwa hivi na hivi. So unaelewa nani? Unajua Harmonize mtu anayeongoza kwa kutengeneza kiki na zikaaminika Tanzania hii ni Harmonize.
Huyo huyo Harmonize.
Harmonize.
Kwa nini yani yeye anaongoza kwa kutengeneza kiki zikaaminika?
Wewe unamuona mambo yake? Mambo yake zono. Yani sasa muziki sasa anataka kuhama abaki kwenye kiki.
Kwa atakuwa msanii wa kiki sasa, sio msanii wa muziki.
Atakuwa msanii wa kiki. Asipoangalia atafeli.
Sasa umegusia issue ya Harmonize, unampa miaka 3 atapotea, lakini ametoka WCB kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi bado ana survive. Rayvanny naye anatoka. Unazungumziaje issue ya Rayvanny kutoka pale? Atapotea au ataendelea kufanya vizuri?
Kufanya vizuri au kufeli sasa ni maandalizi ya mtu mwenyewe. So unaelewa? Yaani kwamba inategemea ametoka vipi sasa. Ametoka amejiandaa vipi?
Unaona? Ila kama sasa kama amejiandaa kwamba unajua mpaka mtu unaomba kwamba niondoke sehemu fulani, tafasiri umeshajiandaa. Ni kama mtoto anaposema kwamba mimi natoka hapa nyumbani naenda kujitafutia, tafasiri amejipanga. Na ndio maana ukioa tafasiri wewe ni mtu wa kutegemewa. Yaani ukiingia kwenye mahusiano tafasiri wewe, yani ukishafunga ndoa umeshaoa, wewe ni mtu wa kutegemewa, sio wa kutegemea watu.
Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny anatakiwa ni mtu wa kutegemewa, ndio maana ameamua atoke.
Ni mtu wa kutegemewa.
Unahisi kwamba Rayvanny wakati yuko WCB watu wanasema kwamba alikuwa afanye vizuri kama ukilinganisha na wasanii wengine kama wakina Marioo au wakina Harmonize. Unahisi kwamba kweli hiyo inaleta maana kwamba kuwepo WCB pale chini ya Diamond ilikuwa inamfanya Rayvanny asifanye vizuri?
Siliamini hilo kwa sababu kila mmoja hata hao wakina Marioo ni kwamba walikuwa na wana mameneja pia. Si unaelewa, na wapo under control za watu. Si unaelewa, japokuwa hawezi labda kufanya kama nani Diamond, lakini mimi naamini Rayvanny alikuwa anafanya vizuri, lakini japokuwa unajua sasa hivi maybe anataka kitu ajipangie mwenyewe. Unaelewa? Sio kupangiwa. Kwa sababu kama yule mkwanja sasa hivi anao bana. Mkwanja anao. Kwa hiyo anataka vitu afanye mwenyewe ili mradi aweze kusurvive mwenyewe. So, lakini ameogopa ile kukaa katika sherehe unapangiwa kila kitu, inakuwa sio vizuri.
Unahisi sababu ya kujitoa pale WCB ni nani? Ni nini hasa yeye Rayvanny? Kwa sababu Harmonize alifunguka kwamba ni figisu figisu alikuwa anafanyiwa kwa muda mrefu sana, akaona bora ajitoe. Rayvanny je, unahisi kwamba ni nini hasa kimemfanya ajitoe pale?
Figisu ndo hizo hizo kweli. Uwezo ukaniambia mimi nikapiga show ya labda ya milioni 500, alafu kwenye milioni 500 labda mimi unipe 150,000. Tafasiri hapo unakuwa unanipunja mimi.
Kwa hiyo pale alikuwa anapunjwa, ananyonywa.
Ananyonywa, yani ananyonywa. Yani huyu aliyosema mwenzangu nani huyu Rich Mavoko ni kweli. Pale wananyonywa. Si unamuona pale unajua WCB kuna msanii mzuri sana. Lava Lava yule unamuona wapi? Lava Lava yani kama anaimba nyimbo kali lakini nyota ndo imeshafubaa. Huyu mtoto huyu anani wa Kibiti huyu nani Mbosso Khan ni mwimbaji mzuri sana lakini nyota yake kama vile inafifia. Wanabaki wao tu.
Kwa wale nao wakitoka pale watafanya vizuri.
Watafanya vizuri.
Lava naye pia atafanya vizuri kweli?
Lava Lava akitoka pale anafanya huyo huyo mmoja. Ikizidi sana Zuchu.
Sawa sawa. Naam, sasa naona tumezungumzia sana mambo ya Bongo Flava. Tuzungumzie sasa Bongo Movie. Bwana Bongo Movie bwana, watu wanasema kwamba soko limekwisha. Yaani soko la Bongo Movie limekwisha. Zimebaki series. Na series yenyewe pia anayefanya poa ni Lamata. Unalizungumziaje hili swala?
Mimi mtu akisema kuhusu Bongo Movie imekufa, cha kwanza mimi huwa nakataa, alafu huwa inaniuma sana. Na nachukia sana mtu anaposema hivyo kwa sababu Bongo Movie haijafa. Ila yani watu ndo wanataka kuifubaisha na watu wanataka kuiua. Unaelewa? Na ukizungumzia kwamba Bongo Movie ukianza kudadisi kuna upcoming wanafanya kazi kubwa kuliko hao waliotangulia. Lakini sasa kwa sababu ya roho mbaya sisi wa Tanzania tulivyo, anataka yule msanii ambaye alishatangulia anataka kubaki yeye tu kileleni. Amesahau kwamba kuna kufa. Ukifa we soko la unaliacha vipi la Bongo Movie? Tafasiri tumeshindwa kuwa na ushirikiano. Sio, unaelewa? Wasanii wa Bongo Movie wengi ni wanafiki. Unaelewa? Unakuta yeye anataka yeye ndo awe the best, wenzake anawabania. Haya, unakuta tamthilia, movie wanaandaa, wanataka washirikishane wao wenyewe walotangulia tu ndo warotete katika kazi wanazoziandaa. Lakini ukiangalia upcoming walokuwepo huku wana talent kuwazidi mpaka hao walotangulia. Sasa kwa nini usiwape nafasi ili nao utakowapa nafasi wape nafasi wengine? Tafasiri industry yetu imekuwa na umimi. Halafu kingine kinakuja kuua soko letu la Bongo Movie, kuonekana kwamba Bongo Movie haipo kulingana na masoko. Tanzania nzima hii, Tanzania nzima soko linalotegemewa ni Azam. Mtu unafanya nani movie unategemea ukamuuzie Azam. Kulikuwepo bana, walimfukuza nani yule nani Steps, alikuwa anasaidia sana. Na imani yule Mwindi angekuwepo Bongo Movie ingekuwa mbali sana, kwa sababu alikuwa na diploma inafika mpaka Kongo wapi, anasambaza kwa jitihada kali. Lakini sasa hivi baada ya kumtimua hakuna mtu anayeweza kwamba akafanya nani ikapelekwa movie hapo ika survive kama ilikuwa ina survive awali. Matokeo yake sasa tumekuwa sisi ndio wamiliki wa kupokea kazi za nje kuliko za kwetu. Za nje ndo zimekuwa za kusurvive kuliko za kwetu. Na ukizingatia wale wa nje wanatambulisha nini?
Tamaduni zao, kwa sababu asili ya filamu kwanza yani ni kwamba walitengeneza watu ili mradi kuwasilisha tamaduni zao katika nchi mbalimbali, na ndio maana serikali zingine za nchi zinaweka jitihada katika na kuwekeza katika nini, kazi za filamu, ili mradi wawakilishe nini, tamaduni zao. Unaona? Lakini serikali yetu imenyamaza kimya. Haya, mwaka huu kwa mfano kama Azam hawajachukua kazi, wasanii wameshashoot movie wamekaa nayo, hawajui pa kupeleka wapi. Lakini serikali mimi nasema serikali kama wangelitolea macho ingekuwa imesaidia, kwa sababu sanaa hii ni ajira.
Nyinyi bwana watu wa Bongo Movie bwana, tumeona rais mwenyewe aliwapa motivation naye pia ameshoot movie hii, watu wakasema kwamba hii itakuwa imewapa chachu sana wasanii wa movie pia kufanya kitu kizuri zaidi. Hili swala labda unalizungumziaje?
Blaza, niseme kitu, unajua kuna vitu vingine inabidi tuweke wazi. Mimi naona rais wetu kafanya kitu kikubwa sana. Kitu alichokifanya kikubwa sana ni kupromoti mbuga zetu, maliasili tulizonazo, lakini sio kusogeza Bongo Movie. Ingekuwa kusogeza Bongo Movie, tafasiri sisi ndo angetupa fursa tukaiplay ile party, huenda tungesogea. Unaelewa? Japokuwa kasapoti, mimi sisemi kwa ubaya, kafanya kitu kikubwa sana. Lakini sasa baada ya kufanya hivyo, rais wetu inabidi afanye kitu gani sasa? Tuwe na soko. Soko hatuna. Na isitoshe yeye kafanya hivyo, basi inabidi sisi kama wasanii atutafutie sasa soko ambalo litakotufanya sisi tusurvive, kwa sababu vijana wengi tunajiajiri kupitia sanaa hii, tunaepukana na vitu vingi. Tunaacha madawa ya kulevya, tunaacha vitu vya ovyo ovyo, uporaji, Tunajiajiri upande huu. Lakini sasa huku tunakojiajiri panakuwa na utata, soko hakuna, tunapeleka wapi? Tunapeleka wapi kazi? Inabidi basi atuangalie mama upande wa soko letu ili la Bongo Movie aweze kusaidia, japo kaonyesha mfano mzuri, basi atusaidie na huku upande wa Bongo Movie aweze kutu. Mimi na imani serikali hii ya mama ni sikivu. Kama ikiamua kutusikiliza na ikatutengenezea soko, tutafikia malengo. Kwa sababu hii ni kazi ambayo inapokea kila mtu. Kuna watu wasiokuwa na elimu lakini wanajiajiri kupitia hii kazi, na kuna watu wenye elimu wanajiajiri kupitia hii kazi yetu. Kwa hiyo mimi namuomba kama rais angetafakari namna gani anatusaidia sisi kama wasanii wa Bongo Movie.
Na je, kuhusiana na changamoto ambazo mnapitia sasa hivi ambazo zinafanya labda kazi zenu zisiende vile kama mlivyokuwa mnategemea au malengo yasifike, ni changamoto zipi ambazo mnapitia?
Changamoto tunazozipitia ni soko. Soko hakuna, soko ni shida sana. Uwezo ukafanya kazi unamtegemea Azam peke yake. Nchi kubwa kama hii, soko unalotegemea ni Azam peke yake. Na ile Azam akiamua kuchukua, akiamua asichukue, huwezi kumlazimisha. Unaona? Sasa tunafanyaje? Haya, utamtegemea DSTV. DSTV yuko mbali huko, kuja kufikisha kazi yako mpaka South Blaza ije ipite ni changamoto kweli kweli. Unaelewa? Kwa nini sasa tusitengenezewe soko ambalo linaweza likatufanyia sisi Bongo Movie ikaendelea na tukawakilisha tamaduni zetu? Kwa sababu mimi na imani pamoja na mziki nini na nini, lakini sisi watu wa Bongo Movie ndio tunaowakilisha tamaduni za Kiafrika na tamaduni za Watanzania, tofauti na mziki. Tofauti na mziki, yani asikudanganye mtu. Bongo Movie ndio ina uwezo wa kuwakilisha tamaduni za Kitanzania na si mziki. Ila nashangaa mziki ndio unapewa kipaumbele kuliko Bongo Movie. Ikiwa Bongo Movie tuna uwezo wa kuwakilisha lugha yetu ipasavyo, lakini mziki unapewa kipaumbele. Lakini ukiangalia tamaduni za mziki mara nyingi sana tunaiga kutoka nje. Kwa hiyo mimi niombe tu kama serikali, mama atufikirie sisi kama Bongo Movie, aweze kutengeneza soko ambalo linaweza likatupeleka. Alafu kingine, serikali kama serikali hawashindi kitu. Wakiwekeza katika upande wa Bongo Movie, na imani tutaweza kuwakilisha nchi yetu kimataifa, na tutawakilisha, yani tutaiwakilisha lugha yetu, tamaduni zetu, na watatujua sisi ni Watanzania, tuna tamaduni gani na tamaduni gani ambazo sisi tunaishi nazo.
Mi kwa jina naitwa Othman Khalid Mabruki, kwa jina la sanaa naitwa Chombo.
Yeah.
Bwana, kwanza kabisa bwana, tukizungumzia issue ya mziki kwanza, Bongo Flava. Bwana, nadhani mnaona bwana vitu ambavyo vinaendelea kwenye tasnia ya mziki. Tunaona kwamba hapa kuna mahusiano, kuna couple mbili tatu zina run hapa mjini. Unazungumziaje couple ya Harmonize na Kajala?
Unajua unapozungumzia kapo, mimi kama mimi Tanzania hii toka Tanzania iundwe au iweze kuwa nchi, kapo ambayo mimi naikubali ambayo inaweza ikawa namba moja ni kapo ya huyu msanii gani huyu da. Hawa ni Vikenzo hawa. Hao ndo unaokubali, lakini hao wengine wote wazugaji tu.
Aika na Nahreel.
Ya Nalili na Aika, kumbe hao hao. Lakini hao wengine wazugaji tu.
Sasa kwa nini unawakubali hawa alafu unamkubali Aika na Nahreel? Wana kipi hasa special katika mahusiano yao kuliko mtu kama Kajala na Harmonize au Diamond na Zuchu?
Unajua unapowazungumzia Kajala na Harmonize ni watu wa kuishi kwa matukio, sio unaelewa? Na yale sio mapenzi lili, sio unaelewa? Penzi la kweli hauwezi mambo yako unayofanya chumbani unakuja unatuanikia sisi kama raia, sio unaelewa? Tafasiri yani hayo sio mapenzi, ila bali unatafuta nini? Unatafuta kiki. Uweze ukatoa siri zako za chumbani.
Siri kama zipi labda?
Asi unaona mtu anavunga eti anapenda sana, analia mara sijui nini, tumemuona anatengeneza kiki eti anaenda kuchukua tuzo, anampa demu wake. Yaani ile yote yani sisi kujirudia, wanataka kujirudisha sisi tuwaone kwamba wao wako full love ili mradi wasikauke midomoni mwetu. Alafu sisi wenyewe tuna akili vile vile.
Mapenzi mubashara.
Anavunga eti mapenzi mbasha, mapenzi mbasha, wao waachie kina Sherikani au Wahindi.
Kwa hiyo pale wakina Harmonize na Kajala pale hamna mapenzi.
Pala hakuna mapenzi, pale wanatengeneza biashara. Amini brother, mimi nakwambia. Afu wewe mimi najua ga unajua ukweli, afu unanioji vitu kama hivyo. Mimi nakwambia pale hakuna mapenzi. Mapenzi ya kweli yapo kwa Nalili na nani na Aika basi.
Nasi na Nandy
Nasi na Nandy kama wanasuasua hivi wanakuja wanapotea, lakini tuwape muda.
wanafunga ndoa hawa leo, tukio hili linatokea leo, wanafunga ndoa.
Unajua katika kufunga ndoa bana, kuna watu wanaweza kafunga ndoa kutafuta hela ili wajiendeleze kimziki. Ndio maana nikasema tuwape muda. Huenda tu wamefunga nani, wanafunga kufunga harusi namna gani ili mradi wapate pesa waendelee na kimziki. Lakini ngoja tuwape muda.
Sawa sawa. Na tukirudi kwa upande wa Harmonize na Kajala, tumeona bwana amepitia katika misukosuko mingi sana ikiwemo Harmonize kutaka kutoka kimapenzi na Paula. Paula amekuwa kidogo mgumu kumkubali Harmonize kama baba. Hili swala unalionaje bwana?
Hawezi kumkubali kwa sababu wewe unakula kuku na mayai yake wapi na wapi? Haiwezi kawa kweli. Kwa sababu sisi tunachokijua kwamba PAULA akapigwa na nani? Na Konde Boy. Na huyu mama yake akapigwa na Konde Boy. Wewe unafikiri hapo atakubali kirahisi? Wewe unaweza ukakubali mkeo kumuita nani, yani kumuita shemeji ikiwa unajua wewe huyu bana ni mimi nimemega, mtaitana mke wangu hata kisirisiri.
Sawa sawa. Na je, kwa swala hili ambalo inaendelea sasa hivi mitandaoni tunaona kwamba Harmonize bwana amempa cheo Kajala. Tukirudi kwenye mambo ya mapenzi hapo, Kajala bwana amepewa cheo sasa hivi ni meneja wa Harmonize. Unalizungumziaje hili swala la kuchanganya mapenzi na kazi?
Unajua kwanza wanachekesha. Na ndio maana narudi tena nyuma kukwambia, yani masuala ya chumbani wanatuletea sisi. Toka lini Kajala akawa meneja? Meneja, yani unajua ukiwa meneja lazima uwe na kielimu, utafute masoko, sio unaelewa kama tunaona wakina Salamu wakina nani hao ndio mameneja, tunaweza kusema hao mameneja wanaweza kukufikisha mbali. Sasa hebu niambie, lazima uwe na experience, sio unaelewa?
Lazima uwe na experience ya umanager.
Na ndio maana tunazidi kurudi nyuma, mziki wetu unabaki wa kishabiki, mi timu fulani, mi timu fulani, kwa sababu hatuna focus. Tuangalie wenzetu wa Nigeria wanasapotiana, sio unaelewa? Unakuta Burna Boy akienda kwenye show, akienda nani Wizkid, watu ni nyika nyika, sio unaelewa? Lakini kwa sisi hapa tunatafuta kiki, sio unaelewa? Toka lini mkeo akawa meneja? Haya, meneja huyo sasa ukimzingua kwamba wewe nataka hiki kitu sio kizuri, unafikiri atakupeleka wapi? Matokeo yake mtaitana kimahaba, atalialia pale, mtafilisha mchongo. Pale hakuna meneja pale, pale ni watafuta kiki tu.
Sawa sawa.
Na kwa kuwa wamekubali sasa maisha yao kuwa ya kiki, waendelee na biashara yao, lakini kimziki yule mimi nampa miaka 3. Kushney.
Harmonize
Miaka 3 Harmonize nakwambia, huu mwaka gani?
huu mwaka 2022.
2022. 2023, 24, 25 Kushney.
Niamini mimi brother, yule kimziki anaporomoka yule. Yaani yule anaporomoka, mimi nakwambia. Au unaongopa brother?
Kweli.
Mimi nasema hivi, Harmonize anaporomoka, nampa miaka hii mitatu.
Tuliona watu wakati anatoka WCB pia watu walisema hivyo hivyo, lakini tunaona bado ana survive Konde Boy.
Kusurvive sasa hivi ya survive na mziki mzuri blaza. Mimi nachokwambia yule ana survive kwa sababu ya kiki zake hizo, kuweka mabango njiani, sijui unajua bana, kuna vitu vingine vinakera eh.
Unajua, yani mziki wetu wa Tanzania, mtu anaanza na kipaji chake vizuri, lakini ikishafikia kwamba mziki wake umefika mwisho au kipaji chake kimefika mwisho, basi kinachofuatia pale ni kiki tu peke yake.
Zile ni kiki. Unatengeneza mabango unaweka njiani, watu wanatengeneza. Bora yani mimi namshauri kuliko kutuwekea bango njiani eti Kajala onyesha mpendo, bora angeweka bango la ukimwi, sisi tungelewa tungejikinga na ukimwi kuliko kutuwekea la Kajala.
Bora angeweka bango kuzungumzia mambo ya ukimwi.
Ya ukimwi watu tungejikinga, tungekuwa tunaingia na kinga, tungehamasika.
Tungehamasika.
Unatuwekea si Kajala ili ionekane nini? Na hiyo milioni ngapi alotumia kuweka bango sijui wapi njiani, hiyo milioni angewapelekea nyumbani kwao kina Kajala, angewajengea nyumba au angekuja kutusaidia sisi si makapuku.
Hata watoto yatima kidogo angewasaidia, kuna wagonjwa hospitalini angewasaidia kidogo, angekuwa amefanya jambo la maana.